Hujatangaza utagombea. Sasa hili nisikilizeni kwa makini. Mimi sijasema nagombea. Simsubiri tu muda useme. Shida iko wapi sasa? Ingekuwa mimi kutokusema kwangu nimemzuia mtu yeyote asiseme, hilo jambo jingine. Vitu vingine vinapikwa ndani jamani, viacheni vipikwe viive. Haya, wengine wanasema Mbowe umekaa sana tu mane years, miaka 20. Ni hivi. Miaka 20 ya kukomaa. Hebu wewe jaribu kukomaa kwa miaka 20, fanya kazi yangu uone ngoma yako itakavyokuwa. Mwingine analinganisha na kwambia hata Nyerere aling'atuka. Nyerere alikuwa mtumishi wa umma, rais wa nchi, analipwa mshahara, analipwa marupurupu, hafungwi, hashtakiwi, hanyang'anywi mali, anatukuzwa, anaishi kwenye nyumba za umma. Sisi wa Chadema unaotuona hapa wote hawa wanajitolea. Unasema Mbowe ondoka, watakaoniambia Mbowe ondoka ni wanachadema hawa. Watakaoniambia Mbowe gombea ni wanachama hawa na viongozi wangu hawa. Tutaelewana mambo yetu ya ndani yanawahusu nini? Mimi nashangaa tu mitandaoni huko. Watu wako nje wanasema pilipili usizokula za kuwashia nini? Sasa hebu tuachieni Chadema yetu, tutaipanga kwa kadiri tunavyopenda ndani ya Chadema. Na ni hivi jamani, katiba yetu ya chama haimlimiti mtu yoyote kugombea nafasi. Watakaoamua ugombea ama usigombei ni viongozi wenzako na wanachama wenzako kwa maelewano. Kuna watu wanatamani usiku na mchana waone Chadema tunagombana, tunang'oana meno, tunapigana vichwa. Hivi nimekaa na Lissu hapo, kuna watu hivi wamekaa hivi wawili kweli. Mtasubiri sana. Kwa hiyo mambo ya mimi kugombea ama kutokugombea sio issue. Issue tunajenga nyumba moja. Tunabebaje fito zetu kwenda kwenye malengo yetu.
Tukisema tunaenda hivi hivi, itatokea tena mwaka ujao, yatatokea tena katika uchaguzi wowote utakaofanyika. Ni tatizo la mfumo, na jibu la tatizo la mfumo ni no reform, no election. Bila mabadiliko ya electoral system, bila mabadiliko ya electoral system hakuna uchaguzi. Sio kususia, kuzuia uchaguzi. Sio kususia, ni kuzuia. Mnaweza? Mko tayari? Hiyo ndio njia. Kwa ni njia ya confrontation. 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 Hutaki confrontation, kafanye kazi nyingine. Unataka mabadiliko, we have to deal with problems za mfumo na wale wanaosimamia.
Na mnafikiri chama hiki ni cha viongozi hawa? Hiki chama leo ni chama cha wananchi. Kuna wanachama na Watanzania wengine ambao sio wanachama wanakiangalia Chadema kama chama kilichosimama kikuu cha upinzani. Hii ni sauti ya umma wa Tanzania. Tunategemea mtu yeyote mwenye busara na akili timamu ataiombea neema Chadema wakati wowote, wala sio kumwangalia Mbowe wala kumwangalia Lissu. Angeiona Chadema kama chama ambacho kimebeba matumaini ya Watanzania.
Jamani, mimi natembea na risasi mgongoni, sawa? Taogopa mawe ya mitandaoni? Unaelewa? Mimi natembea na risasi iko hapo.
Kwanza, chama hiki hakijawahi kumnyima mtu yeyote haki yake ya kugombea nafasi yote anayotaka kugombea. Hakijawahi. Hakijawahi. Na anayesema Mbowe nagombea mwenyewe ananionea. Sijawahi kugombea mwenyewe wala sijawahi kumzuia mtu yeyote kugombea. Hilo la kwanza. La pili, Chama hiki hakijawahi kuwa na utaratibu wa kutoa fomu moja ya mgombea ambaye ni mwenyekiti.
Na hiyo nafikiri tumeiwekea, angalau tumeitolea kauli. No reform, no election. Tujiandae. Nimeulizwa tena,
Kwenye mitandao ya kijamii makamu wangu anapigwa vita. Inawezekana anapigwa vita. Mimi je? Wote tunapigwa vita. Yaani Mbowe anapigwa vita, Lissu anapigwa vita, Mnyika anapigwa vita, Secretariat inapigwa vita. Ndio hivyo, na watu wetu wanaopigwa vita, watu wengi wanaopiga vita wala sio wana Chadema. Yeye unategemea CCM wafanye kazi gani? Watupatanishe mimi na Tundu Lissu? Kauli za ndani kwamba hakuna maandalizi. Sikilizeni jamani. Acheni kudakia vitu vidogo vidogo. Yaani unajua vile vya uchimvi uchimvi. Kwa mtu eti kasema kiongozi fulani hakuna maandalizi ya ndani. Inawezekana kila mmoja ana mtazamo tofauti. Nimesema mara nyingi wala sio mara moja. Hiki ni chama cha siasa.
taogopa nani? Magufuli aliniita msaliti, aliniita mhaini na akatuma watu nikaishi, nafahamu yaliyoendelea. Sasa nitaogopa hawa mashujaa wa mtandaoni? Tuendelee bwana.
Sasa ndugu waandishi wa habari, msiingie katika vita hiyo ambayo haina dereva.